Tulikuwa tunahangaika kukaa, tunakaa watu watatu kiti kimoja au watu wawili. Kwa saizi tumepata viti, hatutahangaika kukaa na tutakaa vizuri mno na tutaendelea kusoma kwa unafuu zaidi. Tunatoa shukrani kwa diwani, katutolea viti na tutaendelea masomo vizuri.
Nashukuru sana kwa msaada tuliopatiwa wa madawati. Kwa kweli tulikuwa tunahangaika, tulikuwa tunaandikia kwenye mapaja hapa hivi tukiwa na stuli zetu. Kwa hiyo nafurahi sana kwa msaada uliotolewa. Tutakuwa tunajisomea vizuri na tutakuwa tunafaulu zaidi.
Katika mambo yaliyozungumzwa hapa, moja ya jambo lililosemwa ni kulikuwa kuna upungufu wa madawati. Nafikiri umeona wakati tunaingia tulikuwa tuna 200, lakini leo tuna 400. Kwa hiyo hilo linaonekana limekwenda kwisha au liko kwenye hatua za mwisho. Watoto wakikaa vizuri watasoma vizuri. Lakini hapa kuna kitu kimesemwa, tatizo la kisima kirefu cha maji. Nafikiri jamii hii wote ni mashahidi, kile kisima pale ambacho mnakiita cha Kasalali, wakati kabla hakijachimbwa tulitaka kichimbwe maeneo ya karibu na shule. Nafikiri walimu ni mashahidi. Kampuni ilikuja wakasurvey wakakosa maji. Kwa ndio maana kikasogezwa pale, kiko pale chini. Kwa bado tuna changamoto ya upatikanaji wa maji ya chini katika eneo hili, liko juu kidogo. Kile kisima si kwa ajili ya bomba la mkono, kina maji mengi sana, kina 4.8. Kile kisima kikitengenezewa mabomba kina uwezo wa kunywesha Lyoma yote. Kwa hiyo tuko kwenye mchakato, tunaendelea kupambana tupate mota, tupate na matank ili kisima kile kiweze kusambaza maji kwenye maeneo yote. Na tupambane na tutapambana kuhakikisha kile kisima kinawekewa matenki na mfumo wa maji ili jumuiya ya Lyoma iweze kupata maji.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.